Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hakika ili ukamilishe wizara hii ya TAMISEMI lazima utaje wakuu wa mikoa, lazima utaje wakuu wa wilaya, lazima utaje wakurugenzi. Hawa ndio wanafanya kazi ya kusimamia maelekezo yote yanayotolewa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri. Naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mkuu wa mkoa bora, Mheshimiwa Halima Dendego, mama mlezi wa wana. Hakika mama yule toka amekuja ametuunganisha wana Singida, anatuunganisha kwa pamoja, na toka tumefika wabunge tumekaa naye, tumezungumza mambo ya maendeleo kwa maslahi ya mkoa wa Singida. Tunasema mama asante, tunakusema Mheshimiwa Waziri asante, na sisi tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Halima Dendego, tufanye naye kazi kwa sababu ameanza na mguu mzuri kwa mkoa wetu wa Singida. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Thomas Yapson, naye ni kada mpiganaji mzuri kabisa, anasimamia vizuri maendeleo ya wilaya Ikungi. Lakini pia kipekee Justice Kijazi ambaye ni mkurugenzi wetu anafanya kazi nzuri sana akishirikiana na watendaji wenzake. Ndio maana mnaona Ikungi ya leo sio Ikungi ya jana, kwa sababu fedha zikija zinakwenda kulikolengwa na maendeleo yanaonekana na wananchi wanashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya nishukuru sana kwa maana ya fedha tulizopata. Mwaka wa fedha uliopita huo unaoenda kumalizika, tumepokea takriban bilioni 15 katika wilaya yetu ya Ikungi, katika jimbo la Singida Mashariki. Haijapata kutokea Mheshimiwa Naibu Spika. Sisi tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunasema kwa vitendo kwa sababu tunayaona. Hatukuwahi kuzidi bilioni 3 huko nyuma. Leo tunapata bilioni 15. Kwetu ni jambo kubwa sana. Ndio maana tunasema hatuna sababu ya kuelekezwa, tunasimama na Samia mpaka kieleweke kuhakikisha kwamba tunampa kura za kutosha. Wapiga kelele hawana nafasi tena, kwa sababu vitendo vinaongea, vitendo vinaongea kuliko maneno.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio.